Yes, okay, yes, okay, yes, okay. Kutoka Grand Bwisengo TV tunawapenda sana. Huyu ni comedian boy Mapenzi vya sasa kutoka London, mtoto wenu wa kawaida. Ya, hapa tuko kwenye familia kamilifu. Ya, tuko na mzazi wetu. Ya, tumemaliza kuoji mama yetu mzazi, hapa tuko kwenye baba yetu mzazi. Ya, tunapenda kiwango gani furaha nayo kwa siku ya leo. Ya, kuja kwa kuona mkwe. Leo tuko kwenye mkwe. Ya, tunapenda tuambie furaha gani anayo kwa siku ya leo. Ya, atuambie majina yake. Ya, na furaha nayo kwa siku ya leo. Ya, kutoka Grand Bwisengo TV tunakukaribisha katika jina la Yesu. Karibu sana papa mzazi wetu.
Asante sana, na mimi nakwenda kushukuru mtangazaji, nashukuru kwa sababu umenikaribisha ili usikie kile moja mbili tatu nitakayoongea kuhusu sherehe hii.
Ya, asante. Ya.
Sherehe ya kuleta, kuna chakula cha asili mwanao akiolewa, kuna chakula cha asili ambacho mnakwenda kuwapa ndugu zake na mme wake ama familia ya mme wake,
Sherehe hii ni sherehe ya mwanangu
Wafurahi.
kwa wafurahi nao wale kama vile mlivyokula.
Aha.
Wao wamewapa na mke, mnatoa chakula kinaitwa mioo.
na nyinyi wa kwao chakula ambacho
Miho.
Wao walitupatia ngulo. Kwa hiyo tumekwenda kufurahi, tumeshukuru kwa sababu waalikwa wote tulivyoalika wote wamefika na tumefurahi kwa pamoja. Kwa hiyo tumefurahi na tunaweza kuwaambia wasikilizaji, watu ambao tumekuja huku tusisahau mila na desturi zetu kwa ajili ya kufundisha wengine, watoto wanaozaliwa wajue mila na desturi zetu tunafanyaje kwa ajili ya kuolewa.
Asante sana.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu sikukuu imekwenda vizuri na kila mtu amefurahia, na yule ambaye hajafika, hata kama hajafika kwa hii ya kesho atafika tena. Kwa hiyo cha lazima ni kufika ili upate kujua mila na desturi zako. Kwa hiyo mila na desturi zako sio za kusahau. Hata tumekuja huku katika nchi ya wenzetu, lakini kila kabila ina mila zake na desturi. Kwa hiyo tusiende kuziacha popote tutakapokwenda, mila zetu tuendelee kuzitumia ili kizazi kinachokuja huku nyuma kipate kujua mila na desturi za kabila yetu.
Asante sana papa. Yes, okay, yes, okay, yes, okay kutoka Bisengo TV. Ya, tunapenda mzee atuambie leo ni furaha gani anayo kwa siku ya leo, na tunapenda atulage kwa mibaraka ya siku ya make mibaraka ya siku ya leo na mibaraka ya kuishi na sisi katika maisha yetu. Ya, tunawapenda sana kutoka Bisengo TV, ni mapenzi vya sasa. Ya, mtoto wenu wa London comedian boy. Ya, tunawapenda sana. Tuambie kwa furaha unayo kwa siku ya leo mzee. Karibu sana.
Asante. Furaha ni furaha kubwa sana, tumefurahi, tumekula, tumesaza. Kama mnavyoona meza hapa imejaa chakula. Kwa hiyo tumekula, tumefurahi na mpaka sasa furaha iko tele, kwa sababu lile tulilofuata limekwenda kufaulu na limekwenda salama. Kwa hiyo kila mmoja katika mila zake na desturi apate kuziheshimu na kuzifanya kama ilivyo desturi.
Asante sana. Kwa hiyo mzee anatuambia maana hii maneno yote ni upendo. Mtu akikuja oa kwako mambo kama na haya kakua, ile ni upendo wa kifamilia. Kuna wengine mafamilia wana upendo kwa sababu hawatimize mila ya kijamii wala mila ya kabila. Ya, kwa hiyo mzee ametimiza. Ya, na Mungu ambariki. Ya, na leo tumesherekea kabisa pamoja na familia yote nzima. Wamoja wametoka Montreal, wengine sehemu mbalimbali, na sisi kwa ujumla watu hapa London. Ya, tunawapenda sana. Kwa hiyo tunataka mzee atuambie neno ya mwisho ya kutubariki. Kama atasema tubaki salama, kama tulale salama, ya yeye ndio atajua. Ya, tunapenda neno ya mwisho ya kutubariki sisi watazamaji. Ya, na tukitazama tusubscribe, tu comment, share, tu comment. Ya, tunawapenda sana. Karibu sana mzee.
Asante sana. Neno langu la mwisho na naloambia watu wote tuheshimu mila na desturi. Kwa sababu ukiwa unaendelea na mila zako na desturi zako, hakika itakuwa ni furaha sana tena sana katika familia yako na hata jamii.
Utakuwa unafurahisha watu na kuwaambia desturi zenu, na watu wanapaswa kuzijua wale kile kizazi ambacho kinakuwa, ili upata kujua mila na desturi za watu. Kwa hiyo tunafurahi sana tena sana tena sana, na Mungu azidi kuwabariki wote waalikwa waliofika. Asante sana.
Yes, okay, yes, okay, yes, okay. Kwa hiyo mzee amenena neno la mwisho. Mungu awabariki waalikwa wote waliofika kwa siku ya leo na wenye wakufika kwa ajili ya majukumu. Kwa mara nyingine tena, Mungu akisaidia, kutakuwa sherehe kama tungali hai katika hii dunia ya tutawaalika. Ya tunawapenda sana, kwa muhimu ni upendo. Ya hii ni Grand Bwisengo TV. Ya huyu ni mtoto wenu Comedian Boy Mapenzi vya sasa. Tunawapenda sana, mtoto wenu wa kila siku. Ya na wa bless na wapenda sana. I love you so much.